Inakuwaje? Karibu kwenye YouTube channel ya kwetu. Tunajua tunakupatianga story ambazo zina trend katika mitandao za kijamii, na wetu wengi sana wanamfahamu Pastor Nganga ambaye pia ni watu wengi sana wanamchukulia kama joka, ambaye pia ni pastor ambaye pia ana trend sana pale katika mitandao za kijamii. Ukumbuke tu ameweza kutoa statement fulani hivi ambayo pia ni controversial, ambayo pia imeweza kuwashangaza wengi sana pale katika mitandao za kijamii, akiweza kusema kwamba yuko ready kuweza ku take over mahali ambapo pia Bishop Allan Kiuna aliweza kuachia katika kanisa lake, ikiwemo tu Reverend Kathy Kiuna. Kumbuke tu ni statement ambayo pia watu wengi sana wajaweza kuichukulia poa pale katika mitandao za kijamii, wakisema kwamba labda Pastor Nganga hana adabu kabisa. Ukumbuke wako walikuwa wanasema kwamba wako wana expect anaweza kusema kitu kama hicho, lakini mara mingi sana Pastor Nganga ana make jokes mingi ambazo pia watu wengi zaidi wanamponda pale katika mitandao za kijamii, lakini most of the time yeye ajali, wakisema kwamba labda hiyo statement ambayo pia ameweza kutoa angeweza kutoa kabisa, kwa sababu already yeye yuko na kanisa lake la Neema ambalo pia anaendeleza, na watu wengi sana wakasema kwamba haingekuwa vizuri kabisa yeye kuweza kumtaja Reverend Kathy Kiuna katika story ambazo pia alikuwa anazungumzia. Kumbuke tu ni hivi majuzi tuliweza kuona Pastor Nganga akiweza kumkashifu prophet fulani ambaye pia alikuwa ameweza kusema kwamba yeye aliweza kuprophesy kifo cha Allan Kiuna, akisema kwamba hiyo ilikuwa tu uongo kwa sababu already watu walikuwa wanajua Allan Kiuna alikuwa ameweza kusuffer na ugonjwa wa kansa kwa muda mrefu sana, so mtu kuweza kujitokeza kusema kwamba aliweza kuprophesy ni kitu ambacho pia Pastor Nganga aliweza kusema kwamba hakiwezekani kabisa. Kwa nini hakuweza kutabiri hata mazuri ambayo pia inaweza kusaidia watu wengine, akisema kwamba hakuna mtu ambaye pia anaweza kutabiri kifo ya mtu, ni Mungu tu peke yake anajua. Kumbuke tu ni baadhi tu ya statement ambazo pia amekuwa akitoa tu kuhusiana tu na familia ya Reverend Kathy Kiuna, ikiwemo tu hii ya latest ambayo ameweza kutoa. Sijui maoni yako ni yapi? Kumbuka sisi tunapata tu story ambazo zina trend mitandaoni. Una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.